Kwanza hilo jumba ni kubwa. Lile joka lilinimeza. Lilivyomeza mwanangu likaja likanimeza na mimi.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mama yetu, Mama Hassan huyu, muda mrefu kweli hatujawa naye, lakini leo tumepata bahati ya kuonana naye na tunapiga naye story kidogo, kwa sababu huyu mama amekuwa akipitia changamoto nyingi sana zinazohusiana sana Freemason. Leo anataka tupe mkanda kamili, ilikuwaje kuwaje akafika hapo alipo, manake ameshapitia mambo mengi. Mama, kwanza habari yako?
Salama.
Pole kwanza, umeniambia umepitia mambo mengi kweli,
Yaani nimepitia mambo mengi sana, afu magumu kwa akili za kibinadamu ni ngumu sana. Mtu anaweza akachukulia poa, lakini nimepitia mambo magumu sana.
mambo mazito.
Mazito alafu ya kutisha.
Kwenye chama gani?
Hichi cha Freemason nilivyo, kwa sababu mimi nilikuwa sina nia, kwanza kabisa nilikuwa sina nia ya kuingia kwenye hichi chama.
Lakini kwa sababu nasema ulikuwa huna nia nini, tunaomba sisi tupe story kamili, ilikuwaje kuwaje mpaka hapo ulipofikia siku ya leo.
Ehe, ndio hapo ninapokuja. Nilikuwa sina nia kabisa na nilikuwa sina wazo kuingia kwenye hichi chama kikubwa kama hichi. Lakini mimi nilishawishiwa. Unaambiwa siku zote ukikaa na marafiki wanakushawishi. Mimi kuna rafiki yangu mmoja mkubwa sana ndo aliyenishawishi na ana pesa. Yeye ndo aliyenishawishi mimi niingie kwenye hichi chama. Na baada ya kuniambia kwamba niingie kwenye hichi chama, kilichonipelekea tena na msukumo zaidi ni pale kudharaulika na ndugu. Yaani umaskini. Kwanza ndugu kukutenga, hauna pesa, huna maisha mazuri. Kwa hiyo nikakaa nikagawanya, nikatoa, nikaona hapana, kwa nini nisiingie kwenye chama hichi ili na mimi nionekane mtu katika watu. Kwa hiyo yani mimi nilishawishiwa na rafiki yangu kwamba niingie kwenye hichi chama, na kweli niliingia kwenye hichi chama kutokana na umaskini wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeingia kwenye chama, lakini chama kimenipa taabu. Mwenzangu yeye anamiliki miela sasa hivi, anamiliki migari, lakini mimi sijamiliki chochote. Na mpaka sasa hivi sijui tatizo ni nini, zaidi ya kunipa masharti. Maanake kama ni masharti nimepitia masharti mengi.
Siku ya kwanza unapelekwa na huyo mtu, labda ulipelekwa wapi? Kwenye nyumba, kwenye makaburi, kwenye mto, kwenye bahari au kwenye nini? Na kulikuwaje kwaje?
Siku hiyo kwanza yeye alinipigia simu. Akaniambia uko wapi Masani? Nikamwambia niko nyumbani. Hebu njoo nyumbani kwangu mara moja. Mimi nikatoka nikaenda. Akaniambia sasa kule ambapo nataka nikupeleke kwenye chama cha Freemason inabidi tuende leo. Kweli nikapanda gari yake. Nilipopanda gari yake kwa kweli, yani yale maisha ya yule rafiki yangu anaoishi ni mazuri. Kwanza ni ana bonge la jumba. Gari anaotembelea ni gari kali, alafu ni mtoto wa kike, alafu ni mdogo. Kwa hiyo akaniambia tuende. Tulivyoenda akaniambia mimi napaki gari yangu hapa. Hiyo sehemu inabidi tuende tu kwa mguu, sio mbali. Tulivyofika kwanza ni bonge, yani tuseme kama ni nyumba fulani hivi kubwa.
Jumba hilo
Kubwa, lakini sasa ujenzi wake yani limejengwa tofauti kabisa na nyumba zingine. Akaniambia unaona pale? Nikamwambia yeye napaona. Sasa pale tunatakiwa tuingie. Kama una hoja yoyote niulize hapa hapa kabla hatujaingia kule. Kwa sababu kule hutakiwi kuongea neno lolote. Kile utakachoambiwa ni kuitikia tu. Nilichomuuliza nikamwambia sawa, mimi naingia, naenda. Je, hakuna masharti yoyote? Siwezi kumtoa mwanangu kafara, maana mimi nasikiaga kwamba ukiingia Freemason lazima umtoe mtoto kafara au ndugu kafara. Akaniambia hapana, mimi mbona na mtoto wangu? Si unaniona nina mtoto wangu? Sijai kumtoa kafara wala ndugu yangu wote sijai kumtoa kafara. Ila tu atakupa masharti madogo madogo, ukiweza kuyatimiza basi unakuwa kama mimi. Nikakaa nikafikiria nikasema sawa, hamna shida, kwa sababu umaskini huu hivi mwenzangu mtoto mdogo kama huyu ana gari, ana nyumba, ana maisha mazuri, anakula anachotaka. Hebu kwa nini mimi nisiende? Basi nikamwambia sawa. Tulivyoingia kule
mara ya kwanza hiyo.
mara ya kwanza, si kuna mambo ya ajabu duniani. Kwanza hilo jumba ni kubwa. Hivi unajua ni nyumba ni kubwa. Yaani kiasi kwamba angeniacha pale mimi ningepotea. Tulivyofika pale kwanza tukamkuta mbaba ana mindevu mpaka huku. Akamuuliza yule rafiki yangu, huyu ndio yule sema kwamba atakuja leo?
Rafiki yangu akasema ndio. Anaweza kukubaliana na masharti ya humu ndani. Sasa cha kushangaza, nimesimama pale ninageuka na waona watu ambao walishawahi kufa. Alafu hao watu ni maarufu vibaya sana, sitaki kuwataja. Ni maarufu, alafu sisi huku duniani tunaona wamekufa, kumbe wako hai.
Ni watu wa ndani ya nchi au hata wa nje ya nchi uliwaona?
Niliwaona wa hapa kwanza Tanzania, hapa hapa kwetu, wakubwa maarufu sana, ambao sisi tulijua kwamba wamekufa na misiba yao, yani msiba wao yani ilikuwa ni mikubwa. Lakini sasa sikuweza kuongea nao. Yule baba akaniambia, unageuka nyuma kwa nini? Niangalie mimi. Umekuja hapa, fata masharti nitakayokuambia. Je, uko tayari kuingia kwenye chama cha Kifrimasoni? Nikamwambia nipo tayari. Kwa masharti yoyote. Nikamwambia niko tayari. Kwa sababu yule rafiki yangu aliniambia usimuoji kitu chochote. Akaniambia mbona wewe nakuona kama roho yako ina uoga. Utaweza kweli? Unamuona mwenzio alivyokuwa tajiri? Nikamwambia namuona. Na kilichokupelekea wewe kuja huku ni nini? Na inaonyesha kabisa kwamba unataka kuwa tajiri. Sasa je, utajiri utauweza? Nikamwambia nitauweza. Basi ondokeni, njoeni siku fulani. Kiukweli yani siku hiyo nilikosa sana amani. Nilikosa amani. Niliona sasa mimi nimeingia shimoni, lakini saa nyingine nilikuwa najipa matumaini kuona kwamba hapana, mbona rafiki yangu mimi ana maisha. Basi siku hiyo tukaenda, tulivyoenda mimi ndo mwanzo wa kuanza kuingia kwenye chama cha Kifrimasoni na kuanza kupewa masharti. Sharti la kwanza niliambiwa tunataka kafara ya damu. Iliniwia ngumu sana. Na pale nilisikumuoji rafiki yangu na wala sikumwambia chochote kutokana na pale sitaki kuongea chochote. Yule mbaba yule ambaye sijui wanamuita ndo Lucifer, sijui wanamuita yani, akaniambia sharti la kwanza ambalo tukuone kwamba wewe una uwezo wa kuingia kwenye hichi chama, tunataka kafara ya damu.
Lakini wewe ulishauliza tangu mwanzo kuna kafara, wakakwambia hakuna kafara.
Na kama angeniambia kwamba kuna swala la kafara nisingeingia. Sijui umenielewa? Kwa sababu mimi niliona kama chama cha Freemason ukiingia unaingia tu na unakuwa tajiri bila nani, bila kafara ya aina yoyote. Kwa sababu si nilikuwa nawaona watu wengi wasanii wakubwa ni nani hii ni Freemason, lakini hawajai kutoa kafara aina yote na wanaishi maisha yao tu mazuri. Pale sikuweza kudadisi na wala sikutaka kuongea chochote, ilibidi niitikie. Je, rafiki yangu akadakia akasema, sasa mkuu huyu umempa kwamba akatoe kafara ya damu, ataiweza kuitoa hiyo kafara ya damu na kati sasa hivi hana nguvu ya aina yoyote mwilini mwake? Akasema tutamwekea nguvu na tunataka akatoe kafara basi linaloenda mkoani, linaondoka kesho saa 10 ya usiku, ambalo linaenda mkoani. Aisee, ile yani ilikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu sijui kufanya kazi kama hiyo na wala sijui yani kwanza mimi swala la damu naliogopa sana. Yani ukiniambia swala la damu hata nikiona damu hapo huwa naiogopa sana. Akaniambia sasa uko tayari? Sikuweza kukataa kwa sababu rafiki yangu bado alikuwa na, yani nikikumbuka tu yale maneno ya rafiki yangu hutakiwi kubishana na yeye. Basi nikamwambia nipo tayari. Akaniambia saa 10 ya usiku inabidi uende sehemu fulani ukasababishe ajali, na hiyo ajali utageuka kuwa mbwa. Kwa hiyo yule dereva atakavyokukwepa asikugonge, pale ndo gari linafanyeje? Linadondoka, sisi tunapata kafara ya damu. Nilifanya hiyo ndo kafara yangu ya kwanza, hilo ndo sharti langu la kwanza. Nikaenda nikafanya kama hivyo walivyofanyeje. Maana pale kwanza walinivisha nguvu. Kwa hiyo sio mimi. Yani sio mimi. Kwa hiyo nimekuwa na roho ya kikatili, nimekuwa na roho ngumu. Kwa hiyo nilivyofika pale nikafanya hivyo, Dereva akaniona mbele, yeye anaona ni mbwa, lakini kumbe sio mbwa, ni nani? Ni mimi. Basi gari ikapata ajali, wakafa watu. Nakumbuka yani katika ile ajali alitoka mtoto mmoja tu ambaye ni mtoto mchanga. Alikuwa mdogo kama miezi 4 ndo alipona. Basi nikachukua damu nikaenda nikaipeleka. Nilivyoipeleka akaniambia, wewe umeshaingia kwenye chama chetu na kazi unaiweza. Kwa hiyo sasa tutakupa tena sharti lingine. Sharti lingine ndo lile alionipa nini? Joka, nikae nalo ndani. Ehe, unakumbuka nikakaa na lile joka, nimekaa nalo. Baadaye wakanipa hela, wakaniambia hela tutakuletea, na kweli wakaniletea hela. Sasa hela zenyewe zile, kwanza kabla ya kuniletea hela lile, unakumbuka lile joka lilinimeza. Lilivomeza mwanangu likaja likanimeza na mimi. Kwa hiyo akaniambia sasa tutakupa sharti lingine, mtoto wako atamezwa na joka. Pale kwenye mtoto wangu kumezwa na joka niligoma, nilikuwa mkali. Wakaniambia sasa, je, unataka kufanyeje? Unataka kutoka kwenye hichi chama? Nikamwambia niko tayari kutoka kwenye chama. Wakaniambia sasa kama unataka kupoteza maisha yako, kwa sababu siri zetu zote umeshazijua, ukisema utoke tunakumaliza. Kubali, kwa sababu mtoto anamezwa tu na joka, lakini atakuja kutapikwa. Wewe kubali. Nikakubali. Sasa mimi siku moja nikamuuliza rafiki yangu, nikamwambia mbona mimi napata masharti magumu namna hii, alafu pesa zenyewe mimi sizioni. Akaniambia usijali, wewe vumilia tu. Basi sharti lingine ndo lile ambalo walinimeza mimi kama mimi, joka lile lilinimeza. Nakumbuka
Wewe ilikuwaje mpaka ukamezwa na joka? Kwa sababu unakumbuka tangu umemezwa na joka hatujawahi kukuonaga tena.
nilimezwa na joka, nikakaa tumboni mwa joka muda mrefu sana. Waliniambia kwamba unatakiwa ukae ndani ya mwezi mmoja kwenye tumbo la joka, na lile joka litakutapika. Kweli nimekaa ndani ya mwezi mmoja ndani ya tumbo la joka likanitapika. Mwisho wa siku sasa nikajua nitakavyotapikwa nitakuja kutumia zile pesa. Zile pesa zenyewe sasa zimekuwa mateso, zimekuwa shida, sizitumii. Na mpaka sasa hivi pesa ninavyoongea pesa ninazo, lakini kuzitumia shida.
Kwa hiyo mpaka leo manake bado hujaanza kuzitumia hizo hela.
Mpaka leo sijaanza kuzitumia hizo hela.
Na vipi sasa, labda kuna changamoto gani ulizokuwa unapitia kipindi kile wewe labda umekuwa hivyo Freemason?
Nimepitia changamoto nyingi sana. Kwanza nimetengwa na wanafamilia. Pili, nimetengwa na majirani. Yaani mimi niko kivyangu vyangu. Kwa hiyo yani naona kama nimeingia kwenye chama cha mateso. Nimeingia kwenye chama cha mateso kwa sababu hakuna nilichonufaika mpaka sasa hivi.
Zile pesa ulizokuwa umekabidhiwa kipindi kile ziko wapi kwa sasa?
Zipo ndani, lakini nikichukua nikisema niende dukani nikanunue kitu fulani, nikifika dukani inageuka karatasi.
Hela zinapotea.
Hela zinapotea.
Kule upande wa labda wa Freemason siku hizi bado kuna kafara zozote zile ambazo unatakiwa tena uzitoe, au labda kuna masharti gani uliopewa mpaka uzipate hizo hela uzitumie kabisa ziwe zako?
Wananiambia kwamba kuna sharti moja ambalo wanatakiwa nilifanye. Sasa hilo sharti bado sijapewa na naona kama ni mchosho. Kwa sababu gani? Umri unazidi kwenda, pesa sizitumii. Sasa ni nini maana yake?
Kwani jumla mpaka sasa una miaka mingapi tangu umejiunga Freemason?
Sasa hivi nina miaka kama 3
Pesa bado hujapewa.
na pesa bado sijazitumia. Sasa na mwenzangu mimi rafiki yangu yeye yupo anakula starehe na maisha. Sasa sijajua mimi tatizo ni nini.
Na hivi unavotoaga siri, labda hizi siri sio kwamba labda zinawaumiza wale, labda wanaona wewe unachofanya unakosea.
Sidhani kama hizi siri ndo zinazosababisha mimi nikose hela. Wao tu wameamua labda.
Wameamua wewe ukose pesa.
Kwa sababu ni mateso, wananipa mateso kila siku. Mara kukutanishwa na watu ambao walishaikufa. Maana sasa ingine washangaa nakuja nimelala usiku, wanakuja watu waliokufa maarufu wakubwa hapa hapa Tanzania, wananijia usiku. Nikiangalia huyu mbona kashakufa, alishakufa. Yaani wananipa mauzauza ya kila siku.
Kwa hiyo labda sasa nini unachotarajia kukifanya kwa hivi karibuni? Labda utaendelea kuwa Freemason au labda utafanya?
Mimi nasubiri hilo sharti watakalonipa. Kama nikilishindwa basi itabidi nitoke. Kwa sababu kwanza wamenigombanisha hadi na mkwe wangu Latifa. Sasa hivi mimi sielewani na Latifa kutokana si mjukuu wangu alimezwa na joka. Na mjukuu wangu akawa alivyomezwa na joka lile lilivyomtapika ndio hivyo ametokewa na kuumwa. Sasa hivi tumegombana.
Tunatoleana maneno machafu. Hiyo yote ni kutokana na hichi chama.
Maana mpaka leo mtoto wa Latifa anasumbuliwa.
Lakini ameshamleta nyumbani, ndo nimeshaanza kumpa tiba. Namtibia sasa hivi. Sasa hivi namtibia, naona hali yake sio mbaya, inaendelea vizuri.
Okay, mama. Kwa kuwa tunamaliza, kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.